Mtu akifa, maana yake kifo ni nini? Ukisema kifo ni nini? What is death? Kifo ni nini? Kifo ni utengano kati ya mwili na roho. Amina, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mwili umeachana na roho. Kwa hiyo roho ikitoka ndani ya mwili, mwanadamu anakuwa ni mzoga, waste cargo. Amen. Kwa hiyo roho yako iliyo ndani ya mwili ina mamlaka ya kunena na viumbe vilivyo katika ulimwengu wa roho. Mungu ni roho, malaika ni roho, malaika hawana mwili. Umeelewa watumishi wa Mungu? Malaika hawana nini? Malaika hawana mwili, hawana umbo maalum. Na ndio maana tunaona kwenye Biblia kuna mahali wakamtokea Lutu, kuna mahali wakamtokea Ibrahimu baba wa imani. Hawa malaika mpaka wakala chakula, mpaka wakala nyama, mpaka wakaosha miguu, wakala na kushiba. Ni malaika lakini wakala chakula cha kibinadamu. Amen. Hebu andika namna ya kutumia malaika. Nimesema hiyo ndio somo langu, namna ya kutumia malaika. Malaika nilielezea kwa wale ambao hamkuwepo, nilielezea malaika ni viumbe walioumbwa kwa moto, nature yao. Mwanadamu ameumbwa kwa mavumbi, lakini nature ya malaika, malaika hajaumbwa kwa matirio ya udongo. Ni mwanadamu aliyeumbwa kwa matirio ya udongo, lakini wao wameumbwa kwa matirio ya moto. Nikasema malaika wana sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza ya malaika, hawana umbo maalum, hawana umbo maalum. Kwa hiyo leo malaika anaweza ukashangaa akawa kama upepo. Na ndio maana kitabu cha Waibrania ile sura ya kwanza mstari wa 7 Biblia ikasema kwa habari za malaika huwafanya kuwa upepo na watumishi wake kuwa mwali wa moto. Kwa hiyo malaika wanaweza wakaja kwa umbo la upepo. Malaika wana uwezo wa kuja kwa umbo la njiwa. Yesu alipobatizwa, kipindi anabatizwa na Yohana Mbatizaji, yupo ndani ya mto Yordan, ghafla njiwa akashuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo malaika ana uwezo wa kuwa kama njiwa. Ninakufundisha nature ya malaika jinsi walivyo. Kuna aina mbili ya malaika katika falme mbili tofauti, two different kingdom. Amen. Kuna ufalme wa mbinguni na ufalme wa kuzimu. Kwa hiyo shetani anao malaika wanaitwa dark angels. Hao ni malaika wa kuzimu, malaika wa giza. Na pia mbingu ina malaika wapo. Kwa hiyo sasa hawa waliumbwa sehemu moja na tabia zao huwa wanafanya sawa. Malaika wa Mungu anaweza akawa kama upepo, na malaika wa shetani anaweza naye kuwa kama upepo. Malaika wa Mungu anaweza kuazima mwili wa mwanadamu, akakutana na wewe, akaongea na wewe, akakusaidia. Na malaika wa kuzimu ana uwezo na yeye wa kuvaa mwili wa mwanadamu, akazima mwili kama mtu, hana kwato, hana mabawa, hana kucha ndefu, hana miguu mirefu kama ya farasi. Ni mtu wa kawaida umekutana naye, lakini kumbe ni malaika wa wapi? Wa kuzimu. Amen. Naongea na mtu unanielewa? Muulize jirani yako, wewe ulikutana na nani? Muulize ulikutana na nani wewe? Ulikutana na nani? Mwambie mashida ulionayo wewe, bila shaka ulikutana na malaika wa kuzimu. Mzigo ulionao, Matatizo ulionayo yasiyobebeka wewe, yani wewe jirani uliyekaa na wewe hapa karibu, matatizo ulionayo kama gunia la mkaa halibebeki, ulikutana na malaika wa kuzimu. Amen. Ama kuzimu haina malaika? Kuzimu haina malaika? Wengine wanasema mchungaji, kuzimu haina malaika, ina shetani peke yake. Weka mkono juu. Angalia kitabu cha Ufunuo. Nikuonyeshe kuzimu ina malaika. Kuzimu makao makuu kwa shetani, kuna malaika. Ufunuo sura yake ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Tunasoma somo letu namna ya kutumia nini? Malaika. Kwa hiyo malaika wa kuzimu wapo, malaika wa mbinguni wapo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Biblia inasema kulikuwa na vita wapi? Kulikuwa na vita wapi? Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Amen. Kwa hiyo shetani anao malaika wanaomfanyia kazi, dark angels. Amen. Hallelujah. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila malaika wa kuzimu aliyezima mwili wa mwanadamu nikakutana naye akaniwekea mbegu za kuzimu, nazisambaratisha kwa jina la Yesu, nazivunja mbegu za kuzimu katika mwili wangu kwa jina la Yesu. Kuna watu mnatembea mpo hapa, lakini matatizo yako chanzo chake ulikutana na mtu, ulimwona ni mtu, ulimwona ni mwanadamu, ulimwona ni Mpemba yule, ulimuona ni handsome boy yule, ulimuona ni beautiful girl, cute girl, ulimuona ni Asumani, ulimuona ni Mwanajuma, ulimuona ni Mwanaisha, ulimuona ni mwanadamu mzuri kavaa kapendeza, lakini kumbe ni malaika wa kuzimu aliyejifanya kama mwanadamu ili amnase mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi na kufungua kichwa chako na akili yako, kila mtu unayekutana naye, kabla haujafanya naye jambo lolote, uhakikishe umemjua huyu ni mwanadamu kweli, huyu ni mtu kweli ambaye anataka nifanye negotiation na yeye, ni mtu kweli. Mimi nataka nikuoe dada, sawa, ni kweli ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamezaa na majini, my friend, wamezaa na malaika wa kuzimu. Kuna watu leo hii tunavyoongea, magonjwa walionayo walikutana na malaika wa kuzimu. Hapa MTWAPA wamejaa wengi. Ukikataa wewe kesho niambie nikupeleke, nikwambie yule pale, yule pale sio mtu, yule pale sio mtu, yule pale sio mtu. Sasa hata boyfriend uliye naye hata sio mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ah, mchungaji yule ni mtu, mbona ananipa hela? Shauri yako sasa. Haleluya. Haleluya. Hebu shika macho yako, weka mkono hapa. Sema, macho yangu funguka leo kwa jina la Yesu. Macho yangu yawatazame viumbe wa kuzimu na kuwachambua kila kiumbe wa kuzimu aliyevaa mwili wa mwanadamu na kumbe ni malaika wa kuzimu, nimtambue kwa sura yake, kwa sura yake, kwa ngozi yake, kwa jina la Yesu. Yesu akasema hivi, Akasema hivi, wako wengine watawajia wamevaa ngozi za kondoo, ila ndani ni mbwa mwitu, tena wakali. Amen. Tumeona vizuri. Nilitaja aina za malaika. Amen. Wako pia malaika wa kuzimu, nitakuja kuwataja majina yao, wale majemedari. Nilianza na malaika anaitwa Angel Michael, malaika Mikaeli. Amina. Malaika Mikaeli, naomba nianze kumchambua aina ya malaika aitwaye malaika Mikaeli. Malaika Mikaeli ni jemedari wa vita mbinguni. Kwa lugha nyingine anaitwa malaika wa vita. Malaika Mikaeli ni jemedari wa vita, mlinzi anayelinda enzi ya Mungu, anaitwa Angel Michael. Amen. Haleluya. Narudia tena, malaika wa kwanza ambaye ni malaika jemedari wa vita, si kwamba yeye ndiye yani yeye ndiye ambaye tuseme hivi, niongee lugha uweze kunielewa. Si kwamba yeye ndiye analinda enzi peke yake, hapana. Yeye ndiye jemedari. Mfano hapa Kenya yupo ambaye ni jemedari wa jeshi, si ndio? Anahusika na usalama jeshini. Kuna meja, naita meja, si ndio? Meja. Kuna wengine wadogo wadogo, kuna koplo. Sawa. Sasa yeye ni meja, yeye ndio malaika wa vita. Shetani alipojiinua kutaka kufanya vita, malaika Mikaeli akasimama kumdhibiti. Amina. Hebu angalia kitabu cha Ufunuo, hiyo tulikuwa tunasoma hapo. Ufunuo hiyo sura 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Hebu sikia, tuanze mwanzo. Amina. Tuanze hapo mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. 8, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, haudanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Akutupwa peke yake, alitupwa na malaika zake. Amen. Kwa hiyo shetani anao malaika zake, yeye audanganyaye ulimwengu. Hilo neno audanganyaye ulimwengu limebeba maana kubwa sana. Kuna mtu unamkutana naye, umeshafundikwa, umedanganywa, unamuona ni mtu sahihi, sio sahihi kwako wala kufaa. Umeshadanganywa katika ulimwengu wa mwili wa kawaida. Biblia ikasema hivi, ipo njia ionekanayo ni njema machoni pa mtu, lakini ni njia inayomwelekeza katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majeshi, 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 majeshi. Ninafundisha kwa habari ya namna ya kuwatumia malaika. Ukijua namna ya kuongoza ulimwengu wa malaika, utawajua hata watu unaokutana nao. Biblia bado ikasema msiache kufadhili nini wageni. Amina. Hebu angalia hilo andiko. Angalia hilo andiko, mtumishi wa Mungu. Angalia Waibrania 13:2. Waibrania 13:2. Waibrania 13:2. Biblia inasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa jinsi hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Msiache kufadhili wageni, Na sio kila wageni. Sasa sikiliza, Biblia imesema msiache kufadhili wageni, na sio kila wageni wafadhili. Lazima uwe na macho ya kiroho yatakayokuonesha huyu anafaa kufadhiliwa, huyu hafai kufadhiliwa, huyu anafaa kubebwa, huyu hafai kubebwa. Amen. Wewe unajua kwa nini una mateso? Unajua kwa nini? Unajua kwa nini una mateso? Unaelewa kwa nini? Kuna watu uliwabeba hawakufaa kubebwa. Kuna watu uliwasaidia hawakutakiwa kusaidiwa. Kuna watu uliwalisha hawakutakiwa kulishwa. Kuna watu ambao wewe uliamua uumie wao wafaidike, lakini hawakutakiwa kupewa huo msaada. Amen. Kuna mwimbaji mmoja Tanzania alikuwa anaitwa Mr. Nice. Sasa hivi alipoteaga, aliendaga wapi? Wangapi wanamjua? Weka mkono juu. Ehe, huyo Mr. Nice ndo mwimbaji ambaye Tanzania enzi hizo alitikisa. Aliimba nyimbo moja, kikulacho kiko kinguoni mwako, kikulacho kipo kinguoni mwako. Yaani jini ambalo linakutesa limetumwa na jirani yako unayekula naye, unayecheka naye, unayelala naye. Amen. Kuna siku moja hapa usiku wa manane nililetewa usiku sana, ilikuwa ni saa ngapi? Saa 2, saa 3. Nikaletewa binti moja hivi. Huyu binti, yaani nimeletewa huyu binti kumuombea. Nikamwambia yule mtu ambaye alinileta kumuombea, nikamwambia huyu binti tatizo lake linalomtesa lipo kwa boyfriend aliye naye, boyfriend wake, boyfriend, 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 boyfriend. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye anayemtesa huyu binti. Naelewa rafiki yangu. Haya, binti mwingine yuko huko wapi? Huko ng'ambo huko, anafanya kazi huko ng'ambo. Anahangaika na wale Waarabu wanavyojua kuitaita, kutumatuma, kusumbua sumbua. Kijiko kiko hapa mpaka kuita huko, wache kufua manguo uje umpe kijiko tu. Anafanya kwa kuteseka. Pesa zote ka boyfriend. Mimi mtumishi wa Mungu. Nikampigia simu. Ananielezea. Kanunulia pikipiki. Boyfriend, are you serious? Are you serious? Boyfriend anunulia pikipiki. Boyfriend amenunua kiwanja, nataka eti mjenge. Wewe uko huko kakununulia kiwanja. Amen. Nikamwambia binti yangu nisikilize. Yaani usirogwe akili design hiyo. Utakuja kurudi utajinyonga mwenyewe. Utajiua kwa mikono yako mwenyewe. Hautauliwa na mtu. Hakuna atakayekuua, wewe mwenyewe. Kwa sababu utakayoyakuta utaona kuliko kuishi bora nife. Umetuma pesa zote. Nikajua shida sio mapenzi, kulogwa akili. Kulogwa nini? Akili. Huyo binti ana watoto, amesahau watoto wake. Pesa zote kwa boyfriend. Pesa zote kanunulia kiwanja boyfriend. Pesa zote kanunulia pikipiki boyfriend. Alafu sasa hivi ana mpango wa kutuma pesa waanze kujenga. Watoto wake wanalandalanda. Haleluya. Nawe kama uko hapo na mpango wa kwenda ng'ambo, achana nayo makorokoro. Neno mtumishi wa Mungu, utamjengea boyfriend na kukoa kuongoi, hakuoi mwe, hakuoi. Yaani akikuoa njoo nichinje. Njoo nichinje. Ukiwa una kisu bucha ziko hapo juu, tena kuchukua. Haleluya. Mwanaume haongwi. Narudia tena. Mwanaume haongwi.
Kama uko hapo ni mama unalipia rent mwanaume, uko hapa unalisha mwanaume, uko hapa unamvisha mwanaume juu mpaka chini, umelogwa. Amen. Umefanyaje? Umelogwa kwa herufi kubwa, umelogwa. Yesu, Biblia ikasema hivi, mbingu yenyewe ikasema hivi, mwanaume atakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu. Amen. Leo kuna mwanaume tu kamekaa hivi, kana kuna maisha. Wewe mwanamke unahangaika, unateseka, unakalisha kile kamekunja miguu. Yaani jambo nikamwambia ile binti kwenye simu live hapa madhabahuni, nilikuwepo hapa. Nikamwambia kwa taarifa yako, pikipiki uliyomnunulia wanabebewa wanawake wengine maawala. Nikamwambia wanabebewa makahaba, tena wale wanaojipanga kule kama nyama choma. Hivyo pikipiki ulionunua kwa pesa yako ndio inawabeba. Na kubwa zaidi, yote 9, 10, nyumba utakayoijenga hiyo hiyo ndio utakayotumia kufanyia vitu vyao. Mchungaji usiniambie hivyo, ndio nakwambia. Wewe mtumishi wa Mungu, wewe kweli miaka ana contract sio ya miaka 20, sio miaka 10, sio miaka mingapi huko, miaka 10 huko huko. Yesu nakusubiri tu. Wewe umekuwa Maria Magdalena, Maria aliyemzaa Yesu. Wewe umekuwa Bikira Maria wewe. Hiyo kitu haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nakwambia kweli, binti yangu yote ulioko hapa una mpango wa kwenda nje. Usikudanganywa na kama mwanaume. Tuma pesa, tuma pesa, tuma pesa tujenge bedi, tuma pesa. Huyo ni malaika wa kuzimu. Ametumwa akunyonye, ametumwa akumalize, uje utoke huko nje, nchi za nje. Unajua una nyumba, unakuta hata kiwanja amenunua ameandika jina lake. Hapo ni huruma, kwani imetoka tumbo moja. Nyinyi hamuoni hata kwenye mtandao, kuna mtandao watu wanalia. Hujaiona? Mimi nao ushuhuda wa kweli, simsemi huyu mama kwa sababu mnamfahamu, siwezi kumtaja. Huyu mama alijenga mpaka nyumba kama za mheshimiwa huyu, kama mnavyoziona hizi. Amejenga, yeye anaenyeka, anaenyeka nje huko. Amejenga mpaka nyumba na wapangaji zikawekwa. Kuja kurudi kuanzia jina mpaka sahihi ni ya mwanaume. Alafu na mwanaume tayari ameshaweka bibi mwingine na watoto ndani. Anakuja na mabegi yake, nyumba hana, ana mabegi mkononi. Hebu mwambie nako amka wewe, acha ushamba. Mwambie amka, acha ushamba. Hii dunia si kama ya zamani, enzi zile watu hawajui kusoma. Hii ni dunia nyingine. Hii ni dunia nyingine. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu umekutana naye ni malaika wa kuzimu. Kazi yake ni nini? Kukudisappoint. Unang'ang'ana, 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 anakudisappoint. Yaani lengo lake tu akumalize uishe. Yaani kuna watu mpaka leo hii mlivyo hivi, hamkuwa hivi, msingetakiwa muwe hapa. Kuna ka boyfriend kamekufanya leo hii umepauka, umecharara, umeishiwa, umechoka choka mbaya. Amen. Ulikutana na sasa. Unajua kuna watu wengine hapa sio wazee. Kuna watu wako hapa sio wazee. Na nina uhakika kuna watu mko hapa. Hata mili mlionayo hiyo sio mili yenu. Sio mili yenu. Ukikumbuka wale waliokunyonga nyonga huko njiani, waliokupitisha pitisha, magoliati, mafilisti, yani watu ambao yani mpaka leo hii ukiomba baba nyonga, baba afe, yule afe, Yesu afe, yani sitaki hata kumuona. Amen. Huyu amekufanya mwili huo leo hii uko kama kijiti, sio mwili wako. Siku moja nikamwambia watu picha zako za zamani tunazijua, tunakuonaga WhatsApp. Mashavu ilipokuwa imetoka vizuri, ulipokuwa umenenepa kama sambusa iliyojaa. Sasa hivi hebu angalia, yani upepo ukija mpaka ushike nguzo ya stima kwanza upepo upite ndio uendelee na mwendo.
Sababu usiposhika nguzo utakukuta kule Shimo la Tewa umepelekwa na upepo. Haleluya. Ulikutana na malaika wa kuzimu. Sema kwa jina la Yesu. Leo hii natamka malaika Mikaeli, malaika wa vita, anitetee vita yangu kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize mtumishi wa Mungu. Nimesema namba moja ni malaika Mikaeli. Huyu malaika Mikaeli kazi yake kubwa, malaika Mikaeli ni malaika wa kupigana vita. Huyu malaika ndiye malaika aliyesimama na kuwatetea wana wa Israeli. Popote unapokuwa una vita yeyote, mtu yeyote anayekuinukia kukushambulia, huyu malaika kazi yake ni kutetea walio wana wa Mungu. Usiombe maombi mengine wakati wa vita. Ukiona kila mtu anakuinukia, ukiona watu wanakushambulia, wachawi wameinuka, wanakuloga sana, unaona maadui wamekuzunguka, unaona waganga kila mahali, unapigwa vita. Usiombe aina nyingine ya maombi. Unasema namsimamisha malaika wa vita, malaika Mikaeli, jemedari wa vita, asimame mbele yangu apigane vita yangu. Hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Using'ang'ane kupigana na watu, using'ang'ane kushindana na watu. That is not your mission. Amina. Wewe ni mwana wa Mungu. Walio wana wa Mungu wanatetewa na ufalme wa mbinguni. Tunaona wachawi ama waganga. Hakunaga mganga anakufata anapigana na wewe. Anao malaika wa kuzimu. Wale malaika wa kuzimu anawajua mpaka majina. Anaweza akasema na kuamsha, ewe jini Sharifu, wewe jini Sharifu kakae kwenye tumbo la uzazi, katika mfuko wa uzazi wa yule mwanamke. Jini Sharifu na kutuma, jina lake anaitwa Ashura. Hakikisha unakaa unaziba mirija ya uzazi. Lile jini linatolewa sadaka ya kuku ama sadaka ya mbuzi, wanavunja na mayai, wanatupa baharini ama wanazika makaburini. Lile jini linaenda. Ni malaika wa kuzimu, hawahangaiki, wanatuma. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Wanajua namna ya kuwatumia malaika wao wa kuzimu. Nataka yule binti asiolewe. Ndiyo ni mzuri, ana shepu namba 8. Hey, ana miguu ya bia, sio ya soda ama sio kama spoku za baiskeli. Ana miguu ya bia kabisa. Sasa wewe jini, ninakutuma wewe jini Latifu, ukakae kwenye uso wa yule binti. Unajiona wewe ni mrembo, yani unapaka makeup kama zote, unapaka wanja, yani kila rangi unachanganya, wa pinki, wa bluu, mweupe sijui upo, mweusi, unapaka kope zenyewe unaziongeza, yani unapaka kila kitu, lakini unashangaa manjemba wanakupita, waoaji wanakupita, waoaji hawakuoni. Kuna jini limetumwa likae kwenye uso, linafunika uso, uso huonekani, hakuna mtu anayekuona kukuoa. Amen. Wewe hujui, mimi nimeshaombea watu wengi, watu wengi, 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 wengi. Kuna mtu namuombea, unasikia jini linasema tumekaa kwenye uso wake, hatakiwi kuolewa. Yaani unakuta mtu ana neema, anapata injinia wa mabarabara huko, lakini siku mbili siku tatu ana feel tu, I don't like you, I don't like you, sikupendi kabisa, yani sijisikii yani kuwa na wewe. Lakini mwanzo alikwambia I will marry you. Ana change tu ghafla, lile jini limekaa kwenye uso. Unapata yani huyu mtu alikuwa na neema. Ukisikia neema ni neema. Kuna watu wana neema kweli. Sio wewe uko hapa Mombasa miaka yote Wazungu wamejaa hapa, hakuna hata albino aliyekuona. Achana na mzungu, albino tu yani, hata albino aliyekufanyia. Haleluya. Yaani kuna watu ulikuja tu umeenda zako tu umebeba zako unaenda zako tena kwa miguu na umepauka chini, umetoka kwa miguu hapa kwa jeki mpaka kule juu, huko juu Mtwapa. Amina, amina. Yaani umepiga kwa miguu mpaka huko, lakini huonekani. Lakini kuna mtu tena anatoka tu kidogo tu hapo, nakutana na mzungu, I'm so like you, I need you. Unaishi wapi? Yaani ndio hivyo, ana neema. Lakini sasa jini amekaa kwenye uso, amepata wazungu wa kutosha, lakini wote hao wanapitiliza, wanapitiliza. Alikuwa anapata watu wa mameneja wa benki hawakai. Kuletwa kanisani kuombewa, jini linasema tumekaa kwenye uso wake, tumeufunika uso wake. Ndiyo ni mrembo, lakini uso wake hauonekani. Amen. Mtu akikutazama hivi anaona ni kama vile, yaani sura imekaa kama jiwe la kunolea visu lile. Yaani hakuoni kama ni binti mrembo. Akikutazama ona, hii sura mbona ina mabonde mabonde kama lile jiwe la kusugulia magaga. Unajua ile jiwe la kusugulia magaga ile unaweza kuoga una kuchi kuchi kuchi. Wanakuona hivi, yani upo huwa limebiduka biduka, limekaa mahali limeingia ndani na limerudi. Huonekani. Lakini ni mrembo, ukikaa kwenye kioo ukijiona, wewe mimi ni mzuri. Niko vipi? Yuko chini wa kuzimu, amekaa kwenye uso wako. Sio shepu. Shida sio shepu, shida ni jini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuonesha jinsi walio wa gizani wanavyojua kutumia mashetani ambaye ni malaika wa kuzimu. Sisi tulio wa Kristo makanisani tunaingia, lakini hatujui namna gani ya kusema na mbingu na mbingu ikajibu. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo ninavaa mamlaka ya kusemesha mbingu ikajibu kwa jina la Yesu. Sasa huyu malaika Mikaeli.